Sio somo litachukua muda mrefu kama lile tumekuwa nalo. Na mimi ninajua hivi, watoto wa Mungu, karibu nyinyi nyote, nimewakaribisha nyote kwa jina la Yesu. Mkuwe very focused. Mkitaka kubarikiwa, wakati mwalimu anafundisha, jaribu sana kukuwa focused. Jaribu sana kukuwa focused. Amen. Please usijaribiwe kuingia kwa mtandao wakati mwalimu anafundisha. Please, ninakusihi kwa jina la Yesu. Usijaribiwe kuingia kwa tamaa ya mtandao na Facebook, kwa sababu Biblia nyingi ni za simu. Ninakuomba, kwa sababu ukiingia kwa mtandao utakuwa umepotea, na shetani atakutumia kuvunja watu moyo sana sana. Ninakusihi kwa don't go there. Focus on what the teacher is doing, is saying. 80% ya mwalimu akifundisha kwa darasa huwa linaeleweka. Please, even though we are using our phones, do not be tempted to go to social media, kwa sababu nikiwa hapa siwezi jua unafanya nini kwa simu yako. Please, ninakusihi. Tuko pamoja kwa jina la Yesu. Kwa nini ninasema hayo? Kwa sababu ukisoma Romans chapter 2, kitabu cha Romans chapter 2, Romans chapter 2 verse 13. Romans chapter 2 verse 13. Hebu tusome huu mstari ndio niwape kichwa cha somo letu la leo. Romans chapter 2 verse 13. Hebu tusome. Tusome please. Are we there? Romans 2:13. Hebu tusome.
Warumi 2 mstari wa 13.
Aha.
Biblia inasema hivi: kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu,
Kwa sababu sio wale wasikiao sheria. Sheria hapa ni neno la Mungu, si Ten Commandments. Sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu. Hufai kuwa mwenye haki kwa sababu ya kusikia mahubiri. Okay? Hufai kuwa righteous, right with God kwa sababu ya just hearing the word. Hearing is one thing. You are not made right with God just because you are hearing. Finish up hiyo mstari. Kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali
bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Sasa wale watakaotenda hiyo maneno ya neno la Mungu ama sheria, neno la Mungu, watakaotenda neno la Mungu ndio watakaohesabiwa right with God, not the hearer. Hallelujah. Maana the hearer, yule asikiaye, wanaosikia neno la Mungu ni wengi sana, really, honestly. People hear. It's not the person who is hearing that is made right before the Lord. Rather, it is the person that does what he has heard. Ni yule atendaye yale aliyosikia. Yeah. Sema Bwana Yesu, nisaidie niwe mtendaji wa yale ninayosikia. Nisaidie Bwana, niyatende yale nitakayosikia katika somo la leo. Amen. Yeah. Amen. Yeah. The sign, niliwaambia siku nyingine, dalili ya kuonyesha you really love the Lord is for you to do the word. Kile kinachodhihirisha unampenda Bwana ni uwezo wako wa kutenda neno, lile neno. According to John 14:23, mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu akinipenda atalishika neno langu, yani atalitenda neno langu, naye Baba atakuja kwake na tutafanya makao ndani yake.
naye Baba atampenda. Baba hatapenda mtu bure. As I said, Baba hatapenda mtu bure. John 14:23, mtu akinipenda atalishika neno langu, naye Baba yangu atampenda. Okay? Naye Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao ndani yake. Nimeisema kwa lugha yangu, bali inasema tu hivyo. Okay? So Baba wa mbinguni ambaye tulijifundisha juzi, sisi tumeitwa wana, watoto wake, ili tufanyike warithi. Lengo la kufanyika watoto wa Mungu ni kwamba tufanyike warithi. Warithi wa nani? Warithi wa Mungu pamoja na Kristo Yesu. Sasa huyo Baba, kitu kinachoonyesha tunampenda huyo Baba ni kutenda lile neno ambalo mwanaye anatuambia. Tukitenda hilo neno ambalo mwanaye anatuambia, yadhihirisha kwamba kabisa twampenda Baba. Tusipotenda lile neno ambalo mwanaye anatuambia, inadhihirisha hatumpendi Baba. Tunakuwa kama yule kijana wa kule nyumbani ambaye hukaa na baba ila hakuzingatia maneno ya baba. Amen. So loving the word of God as we start today's lesson is the most important thing in a fellowship of the brethren. Tuliambiwa na mmoja kule kwa conference, kumwimbia Bwana ni vizuri sana na kusifu, lakini akatuambia kuna mahali alienda akasikia watu wanaimba wanaimba, watu wakaimba 1 hour wakicheza sana wakirukaruka, lakini nilipoingia mambo ya maombi hawakutaka na wakapotea, hawako kwa hiyo. But wakati walisifu, walisifu sana sana with a passion, na zaidi sana wakati wa neno hawako hapo. So that tells you kuna mahali kuna crookedness katika ushirika huo. Maana kile kinatuleta hapa sana, baada ya kumpa Bwana sifa za kinywa chetu kama vile tumefanya, ni kusikia neno, na hilo neno tukalichukua very serious, very serious. Tusichukue tu juu juu, maana hilo neno ndilo linafanya kazi ndani ya maisha yetu. Kwa nini tuchukue serious? Tupate kulitenda vile linavyosema. Amen. So si yule asikiaye neno ambaye anafanywa haki mbele ya Mungu, bali yule atendaye lile neno. Now, kwa yale tuliyosoma, watoto wa Mungu, nimewasomesha mambo mengi kwa haya tuliyosoma, hasa Romans 11. Tumechagua kabisa, tumechagua. Wale hawakukuwa, ninajua kuna mtandao, mtaangalia somo letu, tumeongea pale, mta capture our sister Faith Grace, mkienda pale kwa YouTube mtaona yale mafundisho, hamtapotea. Tuliongea mambo mengi sana, na nikawaambia hivi, katika hilo somo ambalo halikuwa rahisi, hilo somo unajua kama mwalimu si rahisi, na nikawaambia tukishashika hilo somo, somo lolote tutakalosoma litakuwa rahisi sasa kwetu, maana tumefanya kazi iliyo nzito ya kuchimba msingi. Sasa tukuweka tu sasa koroga ya kokoto na simiti na changarawe, itakuwa rahisi sasa. Nataka tusome neno ambalo nimelipa kichwa, maisha yetu ya zamani, maisha yetu ya zamani kulinganisha na sasa. Maisha yetu ya zamani kulinganisha na, andika hiyo kama topic, maisha yetu ya zamani kulinganisha na maisha yetu ya zamani kulinganisha na sasa. Maisha yangu ya zamani kulinganisha na ya sasa. Lengo la hili somo, lengo la kusoma hili somo, lengo la kusoma hili somo tulilo nalo, maisha yetu ya zamani kulinganisha na sasa. Number one, Wale wanaandika lengo la hili somo namba 1, kujua nafasi yangu katika Kristo siku ya leo. Lengo la hili somo ni kujua nafasi yangu ndani ya Kristo siku ya leo. My position in the Lord Jesus today. To know my position in the Lord Jesus today. Amen. Hiyo ndio lengo. Number two, lengo la hili somo ni kujua mimi ni mtoto apendwaye sana. Mimi ni mtoto ama mwana. Mwana. Andika mwana ni nzuri kwa sababu inasimamia both genders, either female or male. Mimi ni mwana apendwaye sana. Ndio lengo letu la pili. Why are we learning this? Nafasi ya kwanza nimesema nafasi yangu katika Kristo leo, mimi ni mwana apendwaye sana. Ya mwisho lengo lake ni la hili somo ni jinsi nitakavyotembea katika imani. Jinsi nitakavyotembea katika imani. Jinsi nitakavyotembea katika imani. Tumeandika. So nimeandika hayo. Hatufai kusoma tu, hatufai kwanza kusoma tu mambo for the sake. Lazima tuwe na objective. A good teacher will give his students ama disciples an objective. Tunasoma haya juu ya nini? Kama yale tuliyosoma katika Romans 11, hasa ilikuwa juu ya nini? Ilikuwa kuona sisi kusema kweli tulipendelewa na wokovu ni zawadi kwetu na hatukuhesabiwa, tulikuwa watu tulipendwa tu. So, in fact, why we were learning that ni kwamba tulipendwa tu bure. Amen. So are we ready now to learn? So tumeandika hizo objective. Ukitaka kujua yale objective tunaongea ni ukweli, hebu tusome, tuanza katika Ephesians chapter 6 verse chapter 5 verse 1. Utaona hiyo objective moja iko hapo. Waefeso 5 mstari wa kwanza. Hiyo tuanze tu na hiyo kamstari kamoja. Waefeso 5 mstari wa kwanza iko kwa hiyo objective yetu, hasa hiyo objective number 2. Ndio kwa nini ili watoto wa Mungu tukue watoto tunasikia the Lord loves us. Aki hata kama mtu akuambii I love you, kama mtu atakwambia I love you, please know there is someone above any other person who really loves you. Kusema tu kweli. Amen. Ni heri uambiwe na Mungu ninakupenda kuliko mwanadamu. Aki. Sasa hii ni kusema beta kuliko kusema ati heri niishi maskini na Mercedes, niishi kuliko kuishi Runda na baskeli, vile wanaimba nyimbo za saa hii. Ni heri Mungu aniambie ninakupenda, kwa sababu upendo wa mwanadamu uko na upungufu. Si unajua hivyo? When the Lord tells you, my daughter, I love you so much. My son, if only I love you so much, I care for you so much. Alafu hiyo kitu ikuingie hivyo. Ai, hakuna kitu nzuri kama hiyo. Hakuna kitu nzuri kama hiyo. Ati huyu ni mpendwa. Can you imagine wakati Yesu sauti ilitoka mbinguni alipobatizwa na Yohana ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye. Ya? Na Mungu akahakikisha watu waliokuwa pale wakibatizwa wamesikia hiyo sauti. So hebu tusome hiyo Ephesians 5:1, tuanze hapo.
5 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivyo, mtafuteni Mungu kama watoto wanaopendwa.
Haleluya. Unasikia hiyo? Mtafuteni Mungu kama watoto wanao. Yeah. Unaona hiyo jina hivyo ni kama inaunganisha kitu, mmezungumza mambo mkasema, kwa hivyo tafuteni Mungu kama watoto wanaopendwa. Nimeunganisha hiyo kwa yale tuliyosoma katika Romans 11. Tukaona enyewe sisi watu wa mataifa, enyewe sisi ni Mungu alitupatia tu wokovu, enyewe sisi tumekubalika sasa. Now that tuko katika wokovu na mpango wa Mungu, tutafuteni Mungu kama watoto wanaopendwa. Yes. Usitafute. Unaona kuna hii attitude ya kutafuta Mungu kama Mungu anipendi, Mungu anipendi, natesekanga, ninaumianga. Hiyo ndio Mungu anataka uondoe. Tafuteni Mungu kama mtoto anayependwa. Mtoto yule naye anasikianga anapendwa na mama na dadii, kuna vile anarelate nao kuliko vile mtoto anaonanga anadhulumiwa na sipendi, hata dadii hata mama anipendi. Katoto kale kanajua kanapendwa, kuna vile kana behave hata mbele ya baba na kanajua kanapendwa. Hata kakirelate na watu na watoto wengine kanajua kanapendwa na dadi yake na mama. Tafuteni Mungu kama watoto wanaopendwa. You see that? Hiyo ni moja ya objective yetu tumepeana. Sasa somo letu litatoka katika Ephesians chapter 2 na tutasoma hiyo Ephesians chapter 2 yote, maana hapo ndipo mambo iko. Mambo iko hapo. Somo letu tumelipa kichwa. Tulisema hadi kichwa chetu ni
Maisha yetu ya zamani kulinganisha na ya sasa.
ya maisha yetu ya zamani kulinganishwa na maisha tuliyo na ya yetu ya sasa. Okay. Kwa nini hili somo limekuwa kwa maana la maana sana ninapofundisha watoto wa Mungu? Kwa sababu mahali niliwaachia, nisiwaachie mahali utasema pastor wetu Maina ametufundisha vizuri, lakini sasa sisi kama, na niliwapatia mfano na ndugu yetu Francis akatufurahisha sana last week akisema anaweza anza na watoto wake mwenyewe. Our brothers, I love Francis sana. Lakini akang'ang'ana akapata jibu lile ya swali lingine. Na tukasema hivi, hata mtoto wa nyumbani atapendelewa. Si ni kweli? Atapendelewa. Lakini singetaka tubaki hapo kujiona mimi ni mgeni, mtoto. Tusijione sisi ni wageni. Haleluya. Tusione sisi ni wageni. Unaona hiyo somo tulisoma Romans 11. Nikiwacha kufundisha haya, utaona umeokoka, lakini wewe ni mtoto mgeni tu kwa hii nyumba uliingia. Hiyo tu ndio nataka tuondoe hiyo mawazo. Sisi tulishaokoka. Wale wa kule na sisi wa huku tuko pamoja. Yes. Bwana asifiwe. Sijui kama ulisikia mtu unaweza host mtu, uhost mtu kutoka ushago umlete Nairobi labda kwa kipindi kifupi apate kazi, na umwambie hapa ndio bathroom, hapa ndio kitchen, hapa ndipo tunakula chakula hivi, hapo jisikie free, hapo kuna table room hivyo. Amen. Kama mimi siku nyingine nilipata kazi mahali kwa matajiri huko mahali nilikuwa kijana mdogo, hii rika ya Francis na ama Kevin. Nilikuwa najua mambo ya kompyuta. Sasa huyo aliniita, alitaka nimwandikie mambo mengi, maana alikuwa mhadhiri wa somo la hesabu, na kwa sababu hana time, anataka mtu wa kumtaipia. So nikaenda huko na baadhi ya nguo, nikaambiwa kijana, ujue utakaa kwangu karibu mwezi, kwa hivyo beba nguo. Sasa nikaambiwa wazazi bye. Sasa nikaenda kwa hiyo nyumba ya watu wako vizuri. So sababu ni nyumba, sijawahi ingia nyumba kama hiyo. Kitu ya kwanza ilikuwa kufanyiwa introduction ya hiyo nyumba.
Imagine nyumba unafanyiwa introduction. Pale ndio garage, as you can see, gari zetu ni zile. Sasa tuende kwa kitchen. Kitchen yenyewe ni nusu ya hii church. Kitchen tu, kitchen tu, kitchen tu. Wacha hii yetu tunaingianga una mlango unapinda. Kitchen tu ni nusu ya hii nyumba. Sasa kuna makabati nyingi, kuna vijiko ya kukula mkate, kuna vijiko ya sukari. Ananiambia hizi ni vijiko za sukari, hizo zinafungwa. Kuna hizi forks, kuna forks mbalimbali na kisu ya kukata mkate. Ukuli hivi na mkono vile tunakulanga kijua kali, kisu ya kukata. Kuna zile manini masinia za kuleta hizo vitu kwa meza. Nikapewa, kuna mkate ya brown hapa, kuna mkate yenye unataka, kuna jam hapa ya red Zesta, kuna asali, Blue Band, yote peanut, yote unataka, chaguo ni lako. Ukitaka apple ziko, mananasi ziko, yani kufanyiwa tour kwa hiyo tu. Kumaliza hapo naonyeshwa table room, mahali tunakula chakula, ile meza ya kwanza ya kuona meza inazunguka, niliona huko meza inazunguka. Ukiwekewa chakula huko, ingine inawekwa hapa, unazungushiwa, inakupata mahali, usi ati unarusha mkono hivi unazungushiwa. Ai. Oh Lord. Nikaonyesha mahali sasa nitakuwa nalala. Na mahali nalala si ati nasumbuana na watu, huko ni kwangu na kila kitu kwa huko bado. Kila kitu iko huko. Kitu ya kufua, mashine ya kufua nguo, nini, choo yangu, si ati naenda kwa watu kusumbua watu. Mahali nafanyia kazi tena ni ofisi kando. Oi, kuna watu wanakaanga vizuri, watoto wa Mungu. Bwana atatufikisha hapo. Amen. Do you believe? Si tuliongea kuhusu warithi. Now, kuna watu, point ilikuwa hivi, baada ya kuleta mtu kwa nyumba, unamwambia akuwe free. Sasa akikuwa free, mwenye amekuonyesha anataka ukuwe free. Hataki tena kama mnakula kwa ile meza anasema kama mimi niliambia usikulie nyumba kwa hiyo nyumba yako tumekuonesha, tunakuja kukulia sisi wote kwa hii table room. Si ati wewe ni mgeni sasa unapeleka chakula yako unakuja unaona aibu unakulia huko haraka haraka vile unakulaga kwako ya shida, unakula na wale wengine. Yes, unakuwa free. Kuna watu kwa sababu ya ile inaitwa inferiority complex, kujiona hawafai, hata kuwaambia wakuwe free, anasema ako free, lakini unaona bado anaingia kwa hii mahali analala na chakula anaingia hapo. Unapata sahani za chakula chini ya kitanda huko. Bwana sasa nataka hivi, baada ya lile somo tulilosoma watoto wa Mungu, tupate kujua sisi sio wageni tena, sisi ni wenyeji pamoja na wale tuliosoma habari zao. Hakuna Myahudi wala mtu wa mataifa. Bwana sifiwe. Kwa sababu tukiwacha vile tuliwacha, utakuwa unaomba Mungu kama mtu wa mataifa tu, unaenda mbele ya Mungu. Na sasa hakuna mambo ya mtu wa mataifa wala mtu wa wote ni wa Mungu. Bwana sifiwe. Yeah. Tuanze Ephesians chapter 2 verse 1 to 1. Iko na only 22 verses, so nina tutaenda na tutakuwa na maelezo mengi. We can actually do very good, very well. Ephesians chapter 2 verse 1.
Waefeso 2 mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu,
Now sasa kwa hiyo mambo umeandika vile nilikuwa zamani kulinganisha na sasa, naweza omba uchore mstari, ugawane mstari mara mbili, alafu hapo uchore uandike zamani, side moja uandike zamani, side nyingine uandike sasa, ndio ikuwe rahisi kuandika point. Andika zamani nilikuwa, alafu hiyo side nyingine uandike sasa nimekuwa. Zamani nilikuwa, alafu sasa side nyingine uandike sasa nime. Haleluya. Juu kila mtu hapa Kama watoto wapendwao sana, vile tumesikia mtafuteni Mungu kama watoto wapendwao sana. Kila mtu alikuwa na zamani, kila mtu alikuwa na ya, na hiyo zamani hatufai kuishi yale maisha tuliishi maisha ya zamani. Kulingana na maandiko matakatifu tulikuwa na zamani. Nataka hiyo zamani tujue mahali tulikuwa na mahali tulikuwa sasa, ili tusiishi maisha ya zamani sasa. Tukiishi maisha ya zamani sasa, tunatembea ni kama mtu amevaa viatu kombo, viatu ya right iko left na left iko right. Hiyo ndio sasa kutembea opposite. Amen. Zamani niliishi dhambini na dhambi ilisumbua roho yangu, kwa kweli sikuwa na tumaini ya kuendelea na O, zamani niliishi na dhambi ilisumbua roho yangu, kwa kweli sikuwa na tumaini ya kuendelea na kuishi. Enyi vijana, Yesu anawahitaji, mje kwake, yeye ni mnyenyekevu, kimwamini atawapa tumaini la kuendelea na kuishi. Hata wazee Yesu anawahitaji,
Mje kwake
yeye ni mnyenyekevu, kimwamini atawapa tumaini ya kuendelea na.
kuishi,
Kwani zamani
niliishi dhambini.
na dhambi ilisumbua roho yangu, kwa kweli sikuwa na tumaini ya kuendelea. Kuna kitu kinachoitwa zamani, haki na haki. Wapendwa wa Gosheni, ninawasihi kwa jina la Yesu, tusikubali kutembea na hiyo story ya kitambo. Please, tusikubali. Please, kataa, kataa hiyo retrogression, hiyo kukumbushwa mambo ya zamani. Mzee Baba Mawera, ulikuwa mlevi. Never, never again. Mimi nilikuwa na ulevi wangu, hauonekani kama ulevi wa brother. Juu kila mtu ako na ulevi aina yake. Usikubali kurudi hapo tena. Ndio hayo mambo yote tumehubiriwa kutajirika hapa kiroho na kimwili ikue. Kwa hivyo kuna mambo inaitwa zamani. Yeah. So nanyi mlikuwa wafu, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Ni lini mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu? Zamani. Haleluya. So hapo kwa hiyo saidi ya zamani andika nilikuwa nimekufa katika dhambi na makosa. Hiyo saidi ya zamani. Okay? Nilikuwa nimekufa katika dhambi na makosa. Yeah, I was dead. How do you know? Nilikwambia how do you know kwamba ulikuwa umekufa? Kwa sababu hata kama ungelitenda mabaya, haukukuwa na sensitive ninafanya hata uone kama ni kitu. Mshike hiyo point nimeongea, eh? Hiyo iongee kuhusu perfection, ati huyu aiongee kuhusu kufuata Mungu katika perfection. But now hata utakapofanya makosa inakusumbua kwa akili. Ukifanya makosa inakusumbua kwa akili. Zamani hata ukifanya makosa, hiyo ni kitu ambacho ungefikiria hiyo ni nini, maana ilikuwa pati yako. Ulikuwa mfu katika makosa na dhambi zako. Hata ulewe katika dhambi ya aina gani haikukusumbua. Utende matendo ya giza haikusumbua. But now, mtu wa Mungu hata akikosa kuja kanisani, sema tu kweli, but now inamsumbua, inamsumbua, sema tu kweli, the truth inamsumbua. Tuko pamoja wapendwa? Yes, inakusumbua. Usiposamehe mtu, usipomwambia baba fulani nimekusamehe, hai inakusumbua. You can't do that. Inakusumbua. Zamani niliwaambia ni mfano wa mtu Mtu akiwa katika tumbo la mama mzazi hajuangi kile kinachoendelea, na hiyo ni ulimwengu mwingine hapo. Kwa hiyo hajuangi, na anakula huko ndani na anapumua huko ndani na anakunywa huko ndani, ni ulimwengu mwingine, hajui mpaka wakati atakapozaliwa anajiona kwa mazingira mengine. Na kitu ya kwanza mtoto akizaliwa ni kulia, kwa sababu hii ni nchi gani hii sasa? Kwa nini katoto huwa kanalia? Hii ni nchi gani sasa? Haleluya. Yeah. So tulipokuwa katika dhambi, kama mimi nilikuwa mwenye dhambi yule, niliwaambia dhambi zangu ilikuwa mtu wa kuona niko tu sawa, mimi si mtu wa hizi watu wanafanyanga. Na hiyo afadhali hata mlevi ndio ataona yeye ni mlevi. Sasa mtu ambaye anaona ako haki na ako tu sawa juu baba ameokoka, mama ameokoka, na wamepeleka Sunday school na tumeanza kuingia kwa church na tumeanza kukaa kama watu wameokoka, lakini tujaokoka. Hatujawahi kukiri ama kumwamini Yesu kibinafsi. Hatuna uhusiano wetu na Yesu kama mtu. Uhusiano wetu na Yesu ni kwa sababu baba na mama wameokoka. Hiyo ni uongo mbaya. Hiyo ni uongo mbaya sana. Hiyo hakuna hiyo uongo ni imejificha sana. So zamani tulikuwa wafu katika makosa na yes. Ephesians chapter 2 verse 1 tumesoma, nani mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na makosa na dhambi zenu zamani, si sahihi. Sasa nyinyi hamko wafu. Number 2, Ephesians 2:2.
Nasema hivi, ambazo mliziendea zamani
Tunaona jina zamani iko ambazo mliziendea, underline jina zamani kwa hiyo Bible. Ukiona jina zamani underline, ambazo mliziendea,
kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Yeah. Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu. Kawaida ya ulimwengu huu, kawaida, mambo ya ulimwengu huu ambao ni kawaida, kawaida ya ulimwengu huu. Kuna mambo ya ulimwengu huu kwao ni kawaida. Sisi kwetu si kawaida, lakini kuna mambo ya ulimwengu huu ambazo tulizienenda hizo mambo zamani ambazo ni kawaida. Kwa mfano, kwa hii ulimwengu watu wakienda party, kwa hii ulimwengu party yoyote kama haina pombe, hiyo sio party. Ni ukweli ama ninasema mambo zangu? Siongei kuhusu Wakristo, naongea kuhusu watu hawajaokoka. Bwana asifiwe. Hata mkule nyama choma na kuwe na watu hata maaskofu wako hapo na kola na nini, lakini kule ndani kwa store pombe bado imefichwa. Ndio maaskofu wakiondoka zianze kufunuliwa sasa kwa meza. Hiyo ni mambo tushaona tukachoka. Kwa sababu kwa kawaida ya dunia hii sherehe si sherehe bila nini? Kuna jina wanaita, wanajiitanga hapo, wanaita, what do they say? I hate that. I hate it. Wanasema sherehe, vile sherehe. Twende sherehe. Jina sherehe kupiga nini? Kupiga sherehe ambayo ni kawaida ya dunia, lugha yao sio kukula tu nyama na mchele wali. Kupiga sherehe inamaanisha kwa lugha kawaida ya dunia hii ni kuingia katika hali ya ule. Amen. Watoto wa Mungu, hiyo ni ukweli. Na ndio maana ukienda mahali ukiwa kijana, ukimaliza hiyo kula mchele wamekuwekea wali, sijui chipo, soda, wanakwambia aje, kwani mnaenda aje na tujaanza sherehe? Juu sherehe wanajua lazima kutakuwa na mtu anaitwa DJ. Na watu bado wameokoka watazunguka na huyo DJ. DJ mwenye hajaokoka watazunguka naye na wanafunuliwa na wanatai jioni jioni, giza imeingia. Kama hujaokoka vizuri utasema ya mtoto iwezi mwagwa ni kioo. Utakunywa. Aki utakunywa. Utakunywa. Unasema ni ya mtoto imebarikiwa. Amen.
Kuna mahali tulienda Udhoni, tukaambiwa, sikia, yaani kuna ile kawaida ya dunia, jina ni kawaida, ili hata ukiwachukia ni kazi tu bure, ni kawaida yao. Sisi kawaida yetu ni gani? Au wachana nao, ni kawaida yao. So tulipoingia kwa ile udhoni, tukakula vizuri, na wanajua mimi ni mtu ameokoka, baba ni mwokovu, kijana wetu ndiye ameoa huko, na wanajua hii familia ni ya wacha Mungu. Kwa hivyo wakanyamaza, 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 tunakula na wanarusha kaneno ka Mungu, si wajaokoka, lakini wanajua ama wanapendanga laini yao ni ya Mungu amewalinda kwa barabara. Okay, mmekuja vizuri, yes. Baada ya kula tukaona kibuyu imeletwa inachemka kuchemka, kibuyu ya muratina imewekelewa kwa meza. Tukaambiwa sasa ni kufunikia mtu apate kakikombe ateremshe kidogo. But mmoja akasema, lakini tunajua nyinyi ni watu wameokoka Mungu zake, lakini tunataka mweke tu kidole hivi na muonyeshe kwa ulimi, muonje kidogo tu. Na mmoja alituambia hivyo tayari ameleta. Kuna kitu inaitwa kawaida ya dunia. Sasa ndio nikakuwa mkali, nikamwambia mzee, please, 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 tuko wageni na tunamcha Mungu. Akaona sura yetu inaanza kukasirika, ikawekwa kando, watashughulika baada. So ambazo mlizienenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Huyo mfalme wa uwezo wa anga ni nani? Ya, ambao tulimuita Mungu wa dunia hii, si ndio? Mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. So hivi ni kusema mtoto wa Mungu, watoto wa Mungu wamewekwa. Bwana akasema, tazama na watuma duniani kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Yesu akasema, na watuma nyinyi wa Kristo wapendwa, wapendwao sana, nyinyi ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Tuko katika ulimwengu umejaa vituko. Ukiona watu wakifanya vituko kwa barabara, usishtuke, hiyo ndio kawaida yao. Usiwachukie, usiwalaani, wako kwa ulimwengu wao na Mungu wao ndiye anawatawala. Na hizo ndizo njia ambazo tulizifuata zamani. Haya, mstari wa 3.
Mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao,
Zamani, unaona hiyo ni zamani ya 3. Please underline hiyo zamani tena, ambayo zamani sisi sote kati ya hawa watu tulifanya hizo mambo. Hata hiyo pombe ya udhoni tulikunywa zamani, wengine wetu wako hapa wakisema ukweli wameshawaipiga kitu. Aha.
katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia,
Tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya aha,
tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
yaani tukawa kama wao, tuliongozwa na tamaa za miili yetu. Niliwaambia ulimwengu huu, tabia characteristic ya ulimwengu huu ni neno moja linaloitwa how can you describe this world? Hii dunia imejaa tabia moja inayoitwa lust. Tumpigie dada yetu makofi. Na kwa nini nitaki kushika hiyo kitu? How can you describe the world in one word? Utawezaje kuelezea ulimwengu ukitumia neno moja? Neno moja tu, ambia, eleza tabia ulimwengu ukitumia neno moja. Neno hilo moja utakalotumia ni tamaa. Dunia imejaa tamaa. Tamaa everywhere ni tamaa. Kiingereza inaitwa lust. Now, tamaa, kuwa na tamaa, desire si jambo mbaya, lakini desire ambayo haina neno, haina uungu ndani yake ndio inaitwa lust. Ndio unaweza tamani vitu vizuri vinavyotokana na Mungu kama karama za rohoni na kutembea na Mungu na kana tunda la Roho. So kitu kinachotawala dunia hii Na wale tumesema tuliongozwa na zamani, tuliongozwa na tamaa. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. 1 John 2:16 and 17. Unaweza andika hiyo nimequote. 1 John, hiyo ni kiquote tunaandika hii hapo, weka kwa bracket tamaa ama lust. 1 John 2:16 verse 17. Inakuwa inasema msipende dunia wala yaliyomo katika dunia. Kama kuna mstari wa Kristo hajasimama vizuri hawapendi ni hiyo. Inaanza na 15. John 2:15, 16 to 17. Msipende dunia wala mambo yaliyoko duniani. Mtu akiipenda dunia, upendo wa Mungu hautakuwa ndani yake. Kama kuna mstari ambao watu wengi watu wasiosimama vizuri hawapendi ni hiyo. Kwa sababu watu wanataka kufuata Mungu lakini bado wapende nini? Yes. Yes. Na utaona ukiambia mtu hiyo mambo mara nyingi na hataki kusimama vizuri, utaona hiyo mambo inamkasirisha. Usipende dunia mpendwa, wala mambo yaliyo katika hii dunia usiyapende, maana ukipenda dunia upendo wa Mungu hautakuwa ndani yako. Huwezi penda dunia na upende Mungu at the same time. Maana yale yaliyoko duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, hayatokani na Mungu, ila ni ya yule mwovu Shetani. So zamani tulikuwa katika hiyo hali. So kwa hiyo laini ya zamani andika, tulitembea katika tamaa zetu, tulitembea katika tamaa za miili yetu, tulitembea katika tamaa za miili yetu, tulitembea katika tamaa za miili yetu. Hiyo mambo ya zamani, eh? Yeah. Tuende katika verse 4. Tunaendelea tu vizuri verse 4,
Mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda,
Lakini Mungu kwa kuwa ni Mungu wa last week tulijifundisha kwamba wote waliingia katika dhambi ili wote wapate kuwa na rehema. Wana wa Israeli walijipata ni watu wa vichwa ngumu wasiosikia Mungu, japokuwa wamejifunua na kwao. Hawa watu wa mataifa nao walikuwa watu waabudu masanamu wasiomcha Mungu, ili wote waingie katika makosa ili wahitaji rehema za Mungu, maana rehema za Mungu ndizo zinazotupatia wokovu. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda, yani sisi. Mstari wa 5.
hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
Yaani kwa sababu ya rehema zake, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
alituhuisha pamoja na Kristo,
alituhuisha, yani alitupatia, alituamsha tena, alitupatia uhai tena pamoja na Kristo.
yaani tumeokolewa kwa neema.
Sema, nimeokolewa kwa neema.
Nimeokolewa kwa neema.
Na huo mstari wa 5, watoto wa Mungu, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani alituinua tena. Kama tumekufa, akatufufua tena wakati alipomfufua Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, sisi watu wa mataifa tulipokuwa tumepotea katika dhambi zetu, tumekufa. Sio sisi tulimkujia Yesu. Remember we were dead in trespasses and sin. Tulikuwa tumekufa katika makosa na dhambi. Haiwezekani mtu aliyekufa hata akainua mkono akiwa kwa jeneza, haiwezekani. Lakini kwa rehema za Mungu, sema rehema za Mungu.
Neno linalotumika pale, alituhuisha, yani alitupatia pumzi, alitupuliza pumzi ya uhai tena katika dhambi zetu. Tulikuwa tumekufa, tumetenda dhambi mpaka yani tumekufa ganzi. Neno la kutumia ni kama kukufa ganzi. Mtu ambaye amekufa ganzi hawezi sikia stimulus ama ganzi. Ni kama ukikaa sana na mguu igande, hata ukiinua usikii chochote. We were like that, dead in trespasses and sin. Sio sisi tulienda kwa Yesu atuokoe. Ni yeye tu kwa rehema zake akasema, Maina, inuka tu. Baba fulani, inuka tu. Mama fulani, inuka tu. Kijana fulani, inuka tu. Kwa sababu kuna wale aliowachagua tangu mwanzo atawainua. Bwana asifiwe. Kuna watu Bwana alichagua tangu mwanzo atawainua. Na ndio maana si vizuri kuhukumu mtu ambaye ako kwa mitaro ya pombe hata leo. Huenda ikawa ni mchaguliwa na hajajua, lakini wakati wa Bwana ukifika atahuishwa tena, atoke katika kifungo cha makosa yake na dhambi na ibada ya sanamu na kila hali yote mbaya, ahuishwe tena. Maana hakuna amwendeaye Yesu, bali ni yeye Yesu aendeaye yule aliyekufa. Haleluya. Katika mazishi ya Lazaro, ni Yesu alimwendea Lazaro ama ni watu wa kina Lazaro walimwendea? Ni Yesu aliendea Lazaro mahali kwa kaburi ama nini? What happened? Ama ni watu wa kina Lazaro ndio walienda kwa Yesu kumuita? Ni nani alifanya ndio? What happened? Yesu si ndiye alijipeleka kwa Lazaro? Lazaro angeweza kutoka kwa ile kaburi? Angeweza, ila kwa maneno ya yeye. Sisi hatungelipata wokovu ila kwa maneno ya Yesu. Watoto wa Mungu tuamini, we were dead like Lazarus, kwa kaburi na tumeoza huko, tuko vibaya, tunanuka vibaya sana. But kwa sababu ya rehema akatuhuisha, akatupatia uhai. Amkeni sasa. Sasa katika hii zamani, upande hii sasa, upande wa sasa, andika tumehuishwa ama tumefufuliwa. Andika tumefufuliwa tena. Sasa tumefufuliwa tena pamoja na Kristo. Upande wa sasa, maisha ya sasa, tumefufuliwa tena pamoja na Kristo. Hiyo ni moja. Andika pia tumepata rehema. Ya kwanza ni kusema tumefufuliwa pamoja na Kristo. Upande hii sasa, maisha ya sasa, si tuko kwa hiyo laini ya sasa. Na namba 2, tumepata rehema. Tumepata rehema. Hiyo si ni maisha sasa tuko nayo. Sasa hivi tunataka tujue nilifufuliwa na nilipata rehema. Sasa maisha ya sasa, nilifufuliwa na nilipata rehema. Siwezi rudi huko tena. Are we together, watoto wa Mungu? Mstari wa 6. Mstari wa 6. Ndugu Francis.
Mstari wa 6.
Yaani kabla tumesema, yaani tumeokolewa kwa neema.
Kwa neema.
Kwa neema ni Mungu tu aliyefanya kazi hiyo. Mstari wa 6. Aha.
Akatufufua pamoja naye.
Akatufufua pamoja naye. Yesu alipofufuka akatufufua pamoja naye. Aha.
Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Katika Kristo Yesu.
Sema upande wa sasa ametuketisha. Andika, andika. Upande wa sasa ametuketisha. Ametuketisha pamoja naye. Sasa what has happened? Ametuketisha pamoja naye.
Ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa sasa, saa hii vile tunaongea. Hebu tusimamie hapo for now, tupate kuelewa hiyo inasema nini. Bwana asifiwe. Sasa sisi sasa tuko hapa, kwa mfano tuko Githurai sasa kimwili, eh? Kimwili tuko Githurai, sehemu inayoitwa hapa panaitwa aje hii kajia yetu? Ni Samaki Rudama, kuna kajia kalitangwa hapa, kajia ketu hapa kanatengenezwa Chiro. Tuko Chiro Road, hapo ukiangalia kwa Google Map iko hiyo Chiro, usione tu kwa niliona hii Chiro Road iko kwa Google. Dunia nzima ikiangalia tunaweza onekana tuko hapa kwa hii nyumba. Chiro Road, country Kenya, location capital ya Nairobi, mahali panapoitwa Nairobi County, sub county Githurai Ward, Chiro Road, opposite Simons Academy. Ukiangalia kwa Google utaona saa hii kwa hii chart saa hii kwa Google Map inaonekana. But katika ulimwengu wa kiroho, haleluya, katika ulimwengu wa kiroho Bwana alipotufufua katika wafu, sasa hatukufufuka tu, akatuketisha pamoja naye kiroho, spiritually, kiroho tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu usioonekana, tumeketi pamoja na Kristo spiritually. Sema kiroho, nimeketi pamoja na Kristo, ijapokuwa kimwili niko Githurai. Kiroho nimeketishwa pamoja na Kristo. Hiyo iko na maana, hiyo peke yake inaweza kuhubiri another Bible. Hivyo ni kusema mtoto wa Mungu unafaa sasa, ukiwa katika nia ya Kristo, nia, kumbuka dhimi yetu ya hii mwaka inayosema let this mind be in you that was in Christ. Acheni nia hii iwe ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Nia hiyo, nia ya kujua ni kweli niko hapa, lakini Kristo Yesu niko pamoja nawe. So that when you are praying, unapoomba, wacha kuomba ni kama Yesu yuko huko na wewe uko huku. Ni kweli uko huku, lakini mko pamoja na Kristo mahali alipo kiroho. Maana tunapoomba tunaingia katika ulimwengu wa rohoni. Tunapoomba huwa tunaona tunafunga macho, tusisumbuliwe na yale tunaona kwa macho, tunaingia katika ulimwengu wa kiroho. So kiroho, please pata kujua uko na Yesu, umeketi pamoja na Yesu katika ulimwengu usioonekana na macho. Haleluya! Katika ulimwengu usioonekana na macho umeketi pamoja na. Do you believe that? If you believe that, lile somo tulilosoma nanyi kuhusu yule kijana brother ya mwana mpotevu aliyebaki nyumbani na hajui kitu chochote cha baba ni chake, inaweza kuwa kwako hivyo na kwangu hivyo nisipojua. We are seated together with Christ in the heavenly places. So unapoomba, unaomba si Yesu yuko mbali bali unamnenea kama vile watu wa zamani walikuwa naomba. Unajua watu wa zamani walikuwa naomba, walikuwa na imani kali. Hata naonaga ni kama nasema, kwa nini hatunaga imani kama hiyo Mungu? Abrahamu inasemekana aliongea na Mungu ni kama wanapiga story. Hata Mungu anasema huyu rafiki yangu Abrahamu. Imagine Mungu akifikiria anasema huyu rafiki yangu Abrahamu hajui niko na mpango ya kumaliza Sodom na Gomora. Si vizuri nimalize na hajui, wacha nimwambie plan zangu. Mungu anamuita Abrahamu, anamwambia Abrahamu, by the way, Aka kakijiji kako hapa kanapenda mambo ya uasherati na ulawiti na sodomi na ulevi na kila kitu, na nimepanga kukafagia. Anaambia friend yake anamwambia, lakini Mungu wangu, Bwana wangu, kukiwa na watu 50, sikia hiyo ni maombi ya mtu. Kukiwa na watu 50 au watu unaweza utamaliza hiyo nchi yote na kuko na watu 50 wacha Mungu. Mungu Baba anasema wakipatikana 50, rafiki yangu sitawamaliza. Alafu rafiki yake Abraham anamwambia, je, wakipatikana 40 utawamaliza? Rafiki yake Baba wa mbinguni anasema wakipatikana 40 sitawamaliza. Anaendelea, unaweza maliza hiyo nchi yote na kukuwa na watu 30 waaminifu dunia nzima, hiyo nchi ya Sodom na Gomora iangamie na kuna watu 30. Mungu anasema wakipatikana watu 30 sitawamaliza. Wakipatikana 20 utawamaliza. What kind of a prayer is that? Watoto wa Mungu. Anaendelea kusema na wakipatikana 10, alipofika 10, Biblia inasema hakuteremka. Mungu alisema wakipatikana 10 sitawamaliza. Our father in the faith Abraham hakuteremka zaidi ya 10. Kama angesema kamoja, wakipatikana kamoja utamaliza, huenda ikawa baba amesikia, lakini Biblia inasema aliposema 10, ati Abrahamu akaenda zake na Mungu Baba pia akaenda zake. Hatuna time ya kusoma, it is there in the Exodus, imeandikwa hivyo. Nimesema hivyo wapendwa, mpate kujua kwa nini Abraham anaongea na Mungu hivyo, kwa sababu ya kujua ameketi pamoja na yeye huyo Yesu katika ulimwengu wa kiroho, wanaongea kama marafiki. Piga picha na vile sisi huomba watoto wa Mungu, na si kwa ubaya, na uko kwa nyumba na wajirani wamelala, na uko peke yako, na watu wametoka wengine kazini, wanataka kupumzika. Vile tunaomba asubuhi na sauti tunapaza juu sana, si kwa ubaya, lakini ni kwa sababu ya kutojua. Tujafanya maombi ikuwe private. Saa zingine naonaga hata kwa kesha naona do we really need it? Mimi ninakubaliana tu zinasaidia, lakini kama ni kesha yetu, you don't really need hii microphone. Kusema tu kweli, si ni sisi tunaomba mbele ya si wachana walale, ni sisi tumekuja kuomba. Hata kama mtatumia basi, lakini sauti ndogo, wacha kushout. Wale wanaolala walale, wako kazini, kesho wanarauka. Wewe ni wewe unajituma na baba kwa baba peke yako. Ninanenea mtu hapa. Prayer is a private affair. Ni la mtu kibinafsi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujua tumeketi. Please, umeandika hiyo, tumeketi pamoja, umeandika hiyo kwa sasa. Tumeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa kiroho. So unapoomba unaanzianga mahali tayari uko ndani ya Yesu, si uko nje ya Yesu, uko ndani ya. Tutamalizia na hili somo katika Wakolosai 3 mstari wa 3 ili tuendelee next week. Wakolosai 3 mstari wa 3. Tuanzie 1 hadi 3. Ninasisitiza kulingana na hiyo point tumesema, we are seated in the heavenly places with Christ Jesus. Tumekaa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa rohoni. Kwa Wakolosai 3:1 hadi 3. Aha.
Nasema hivi, kwa maana mlikufa.
Yes. Anza tu mstari wa kwanza hadi 3.
Mstari wa kwanza inasema hivi, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Wakolosai 3. Sio ni kitu unasikia jina basi, hiyo ni kusema you know by now you know umefufuliwa pamoja na Kristo. Basi. Basi ni final word, basi tuonane. Basi enenda kwa amani. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, which we have not now known. Aha.
Yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko.
Yatafuteni yaliyo juu, sio ya kawaida ya hii dunia vile tumesoma. Msifuate kawaida ya hii dunia vile wanafanyaga mambo yao. Wacha kuwa kama hawa watu vile wanafanyaga mambo zao. Amen.
Amen.
Kuna siku niliambia akina mama kwa vyama hizi chama zenu, ninawasihi kwa jina la Yesu, kama uko kwa chama na umeokoka na unajua hawa mama ni watu wa kuwaka pombe, na wakishamaliza hivi, please kuwa mwerevu, wacha kuwa pamoja nao, wacha kuingiana nao. Unaweza kuwa uliingia kwa hiyo chama, uwabadilishe, uwahubirie, waambie wacheni hii ni kawaida ya dunia hii. Wazee, kama tuko katika ushirika wa watu ambao baada ya kufanya kazi mwisho wa mwaka tunaenda kufunga mwaka na burudani ya chakula na tunamalizia na wine and spirit, jitenge na hiyo mkutano. Waambie mimi nikishakula mchele yangu mtaniona nimesema kwa heri, na wataona fulani kweli ni mcha Mungu, na utawahubiria. Msifuate kawaida ya dunia hii, maana hivyo ndivyo wako nyumbani kwao. Kwa hivyo basi, mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo ya juu, Kristo aliko. Mahali Yesu aliko, tafuteni hapo yaliyo ya juu, mahali Kristo aliko. Ameketi,
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
sivyo? Ndio tumesoma katika Waefeso, mahali Yesu aliko, yafikirini yale ambapo mahali Yesu aliko.
Naam.
Yetu sio ya huku, ya huku iko down sana, iko down sana. Ya huku inaishiana na uchungu, maana hiyo furaha yote ya maburudani itaisha na kupata ujamzito, kuavya mimba, kupata magonjwa ya zinaa, ukimwi na mambo ya yaani, saa hiyo mnafanya hayo ni mazuri, lakini baadaye yako na uchungu sana na kilio. Haleluya.
Amen.
Mstari wa pili,
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika.
Nchi.
Hiyo ndio mtu mahali Yesu yuko. Yafikirini yaliyo juu. Hii ya huku, wacha kuichukua na uzito mambo ya dunia hii. Kama hii siasa imeanza, watoto wa Mungu sikieni, jiepusheni na masiasa hizi zimeanza. Don't talk about politics the whole day. The whole day, the whole day, kutakuwa nini? Nani alichaguliwa? Kuna nini? One term, two term. Na kuita kiongozi wa nchi majina, hiyo it's not up to you to do that, please. Watu wa dunia wamepewa hivyo, lakini sisi watoto wa Mungu hatujapewa hizo. Wacha kuwa na hiyo na hasira ya huyu simtaki aende hivyo. Watu wanaongeana. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika.
Nchi.
Mstari wa mwisho,
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
kwa maana mlikufa, uhai wenu umefichwa pamoja na, sema pamoja na, sema uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Pamoja na uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Unaona uhai wako, hii pumzi unapumua, umefichwa katika Kristo. Hauko peke yako mpendwa. Huo uhai wako, vile moyo wako unapiga hivi mara 72 kwa dakika, uhai wako umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Pamoja na Kristo. Sema uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Ya. Au hata ukipitia mambo mazito, remember uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo Yesu. Huu uhai wangu si mimi nimeshikilia uhai wangu, umefichwa ndani ya hazina iitwayo Kristo iliyomo ndani ya Mungu. So ni kusema hivi, tunapotamatisha somo la leo, watoto wa Mungu, tunapoingia katika mambo ya kiroho kama hii imetuleta hapa, ni mambo ya kiroho, kuabudu, kusifu, kumtukuza Mungu na kuimba, kumwimbia na hata kusikia neno. Tumuimbie tukijua tumeketi pamoja na Yesu. Hayuko mbali nasi, hayuko mbali nasi.
Haleluya.
Amen.
Kiroho haiko mbali na ndio maana tunafaa hata tukiombea hali, watoto wa Mungu sikia, tukiombea hali tusing'eng'ane kuzungumzia hali yoyote, maana sio sisi tunaofanya, ni huyo Yesu yuko ndani yetu.
Nasi.
Tukisema mlima huu wa ugonjwa hama, tusiwe na drama nyingi ya kusema hivyo, tuseme hivyo tu na tuamini. Hata kama hiyo ugonjwa ni kubwa kama nini, ama hiyo shida ni kubwa kama nini, kwa sababu yule yuko ndani yetu ni mkubwa kuliko hiyo shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Jana Bwana alikuwa ananizungumzia, ananiambia, unajua kwa nini situmii watumishi wengi kwa ishara na miujiza? Si ati sitaki, lakini wanatakanga sifa ibaki kwao ndio walitenda. Na ndio naona watumishi wengi wa Mungu wanapenda drama. Drama nini? Hata kama mtu atapona, anapona kama baada ya sarakasi nyingi, sarakasi nyingi zimefanyika ndio anapona. Mtu wa Mungu ameleta sarakasi nyingi. Sasa kuliko watu wasifu Mungu ambaye amefanya kuponya huyo mtu, wanaenda wakisema, unaona vile Pastor Yesu, Pastor alikuwa anafanya, unaona vile alikuwa anasema zungusha mara ya kwanza, zungusha mara. Sasa watu wanasifu mtu wa Mungu kuliko kusifu nani? Sasa Mungu alikuwa ananiambia, nataka kuponya watu wangu, lakini watu walioitwa kwa jina langu hawajui kutumia mamlaka walionayo ndani yangu, waseme tu kama nilivyosema, kwa sababu mara nyingi wanataka sifa zibaki kwao wenyewe. Na kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, kama sisi si watoto wanarudi shule, si Bwana Yesu anajua wanarudi shule siku ya Tuesday, wengine kesho, si wanahitaji karo na usafiri na rehema za barabarani? Sio ni jambo la kumwambia kama rafiki, na mko naye kwa kiti, mmekaa pamoja naye katika ulimwengu wa rohoni. Mwokozi wangu, mambo ni kesho, na unajua haya mambo, hii mambo si mageni, unayajua hata kuliko vile ninavyoyajua. School fees ya huyu mtoto ulijua kabla hata ile karatasi fee structure kama haijapeanwa, ulijua Bwana, ulijua hata kama haijachapishwa ulijua. Na ni asanti, maana ya huyu mtoto atasoma na atamaliza kusoma. Rafiki yangu mpendwa Yesu, asante kwa unayetenda. Yesu anawacha kuwa mtu wa kule, anakuwa rafiki wa karibu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, ugonjwa huu umetesa hii familia, lakini twajua bila tuliingia katika hii nyumba, sio sisi tuliingia, ni wewe umeingia pamoja nasi. Angalia mateso haya hawa watu na ujitukuze, maana ugonjwa huu sio wa kuua huyo mtu, huyu mtu ni wa kufanya jina lako lijulikane. Asante maana umemponya. Amen. Simple. Na mnaenda. Alafu mkienda mnagojea ripoti. Haleluya. Mkienda mnagojea nini? Mjue, kwa sababu mkishaomba kitu inafanyika, inafanyika. Tusimameni tuombe kwa jina la Yesu. Tusimame. Amen. So tukienda nyumbani tuendelee kusoma Waefeso sura ya 2, iko tu na mstari 22. Tusome Waefeso sura ya